Nitakuwa na nyinyi, ndio maana nitakuwa nikipata muda nakuja, lakini tutakuwa tunawasiliana na wawezeshaji hapa. Kila hatua mnayopiga inayohusu mazingira, basi tutakuwa na nyinyi tukishirikiana. Niwaombe, nyinyi sio wanafunzi, nyinyi ni walimu. Wanafunzi na mwalimu wana utofauti katika kuwezeshwa. Wewe inatakiwa ujifunze mara mbili, yaani kinachofundishwa hapa ukielewe na ukielewe mara mbili, tofauti na mwanafunzi, kwamba utaondoka hapa utaenda kuwafundisha watu pia. Sasa hebu jiulize, ukiwa shalo, yaani ukiwa una lolote kichwani alafu unaenda kumfundisha mtu, unakuwa kuna namna fulani unaonekana mwalimu asiyeeleweka. Hivyo basi, naomba muwe makini katika haya na muwe tayari kujifunza, lakini pia kuongezea, muwe tayari kuongezea vitu. Lengo ni kutengeneza kitu kimoja ambacho ni cha muhimu. Tunataka taasisi yetu isonge mbele, tunataka taasisi yetu hii au shirika letu hili likawe mfano kwenye mashirika mengine mengi yanayoanzishwa. Sina mengi, nawatakia mafunzo mema.